Katika Afya Comedy wiki hii.
Karibu tena, karibu tena, ni episodi nyingine. Niko na Masai hapa ndani. Hilo sio la kuuliza kabisa. Hii inaitwa Afya Comedy, ni kipindi ambacho kinachokuletea makomedi. Watu wanacheka, watu wanaburudika, tunaondoa ma stress, au sio?
Sana.
Ya, naitwa Kitenge Comedian na hii ni Afya Comedy, lakini pia niko na
Masai Nyota, mchekeshaji ama comedian, tuko pamoja kwa sababu ya kuemili sana.
ni kuelimishana.
Ye ndio kama hiyo sasa hapa Kitenge inasema
Sasa zinatakiwa uongee vizuri. Masai, unajua ukishafika Dar es Salaam itabidi uende na swaga za watu wa Dar es Salaam.
ndio.
Sema kuelimishana.
Kwemilimi kwa kwenye kwa na sana sana.
Bila shaka mmemuelewa na mmemsikia.
Ndio.
Karibu Afya Comedy. Masai, mambo vipi bwana?
Bwana salama ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko salama, sidai tukulu kabisa, mendolono hamna matatizo.
Unasema?
Mendolono madino lono hamna matatizo yani.
Manake ni hamna matatizo.
Ni safi kabisa, hamna shida.
Ah, okay.
Ndio.
Asante. Mimi nashukuru sana na nafurahi sana unapokuwa unaiongea lugha yako.
Ndio naweka weka kidogo, nawekelea. Si unajua lazima
Inaitwa swaga hiyo.
kuswaga swaga naye kidogo kidogo hapo.
Sio kuswaga wanyama, yani inaitwa swaga.
Swaga swaga kuswaga swaga. Unaona na ile naye anacheka. Wewe unanicheka kwa sababu uko mbali. Ungekuja na wewe useme kama hutaweza kukosea kidogo.
Yeah, Masai, vipi maisha yanaendaje bwana?
Maisha iko salama kabisa. Na kasi iko na changamoto na kuna makati inakaa mzuri ati.
Vipi kazi zako? Changamoto zinakuwaje hasa? Kwa sababu leo tumekusanyika hapa na pia tuko na ndugu zetu wanatuangalia hapa, wengine wako majumbani.
Ndio.
Tunataka tuongelee ugonjwa wa malaria.
Oh, ndio. Manyeria ndio ile nasi.
Inaitwa malaria, sio malaria, malaria.
Manyeria ikikamata kama ile ni homa inasika mtu.
Tuseme tu malaria. Basi ni hiyo hiyo umeelewa. Lakini katika majina umesema malaria, sio malaria, inaitwa malaria.
So na no so nani pia unanisaidia pahala ambaye mimi na chapa chapa na kosa kosa.
Sasa Masai, tunapozungumzia ninapotaja neno malaria, wewe unaelewa nini?
Nasikilia kwamba naweza kuwa ni homa.
Aha.
Homa ambayo inaweza kuja kukamata mtu makati ambaye hata mtu haijui kama itashikwa saa ngapi. Unakuja na usikuta imeshika, unasikia kama ni unatetemeka tu.
Aha.
Unakuwa kama mchezaji mmoja ile.
Unatetemeka sana.
Unakuwa ni hapa tu.
Sasa unahisi huo ugonjwa wa malaria unasababishwa na nini hasa?
Kuna watu wanasema kwamba ile inasababishwa na imbu iking'ata mtu.
Mbu.
Imbu iking'ata mtu ndio imbu.
Sema mbu. Mbu.
Imbu hiyo hiyo. Iking'ata mtu hapo ndio inaleta hiyo.
Okay. Sawa. Sasa kulingana na taarifa zinazoaminika kutoka katika hii peji ya Wizara ya Afya tunasoma, kwa sababu tunapokuja kushare na ndugu zetu huwa tunatakiwa tuwe tuna information ambazo ni za ukweli, japo kuwa tunachekeshana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuchekeshana haiwezi isiwe sababu ya kudanganyana.
Ndio.
Sisi wenyewe tupo hapa kama ili kuweza kuielimisha jamii, unaelewa eh?
Ndio.
Malaria ni ugonjwa ambao unaenezwa na mbu jike aina ya Anopheles.
Oh, ya kike ndio inafanya hiyo maneno.
Ehe, mbu jike huyo ndo anaeneza ugonjwa wa malaria.
Na kwa nini ikakuwa ni ya kike? Mimi ilijua kama ile kuna roho mbaya itakuwa ni ya kiume.
Hapana. Huyu mbu ni mbu wa kike anaitwa Anopheles, ndo ambaye anaeneza ugonjwa wa malaria. Na mbu huyu kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wataalamu wa afya, sasa huyo ni mbu yule ambaye anang'ata usiku wa manane.
Imepita hapa, imepita. Oh, sio hii inapita pita tu makati ingine.
Sio hao wengine, utakuja kuharibu vifaa vya studio.
Oh,
Huyu mwingine ni nzi, sio mbu. Hawa ni nzi.
na iko double double inakuja mbili.
Ya, na kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema mbu jike aina ya Anopheles anaambukiza malaria pale anapokung'ata, na mara nyingi mbu hao wanakuwa wanang'ata usiku wa manane.
Na kama ukisema ukilala sifiti ya mchana haiwezi kukukamata hiyo.
Mbu wa malaria haambukizi malaria mchana.
Sasa mbona mimi na pia kuna makati imenishika hiyo. Imenikamata na nikaambia tajiri yangu juzi tu hapa. Unajua kuna kitu kwanza kabla ya hiyo maneno ya tajiri nianze kukusilimulia maneno changamoto ambayo imenikuta tu.
Hebu nisimulie changamoto zako Masai.
Imenikuta kwenye kasi tangu makati mimi nimekuja Salama. Mimi nimepata kasi. Pahala moja huku Busa.
Busa kama anaitwa Busa.
Buza.
Hapa ukamaliza lami, mwisho wa lami ukaenda hivi anaitwa Busa.
Ehe. Ndio.
Sasa pale Busa mimi nimepata kazi hapo. Kazi ya kulinda kwa mtu.
Eh.
Makati mimi nimelinda, si kuna mtu anaweka fitina hapo.
Ehe.
Tajiri amenunua imbwa kubwa.
Ah.
Ameleta pale, nikasema hii nitatwanga simbo ni nitaua ile.
Sasa mbwa sana kusaidia kulinda.
Hamna, ile haichukui mshahara, ikikaa pale tajiri itaona kama ndio ni hiyo imbwa iko hapo na inaweza ikaninyima mimi kazi, kanifilisisha. Na nimetoka hapo, nimekuja kuchukua kazi, niona tu ni kama ni fitina, kabla haijafukuzwa niondoke mwenyewe. Nimekuja.
Ah, kwa hiyo umeacha kazi kwa sababu tajiri ameleta mbwa.
Sasa imeleta imbwa, mimi nafanya hapa kazi.
Lakini sasa mnalinda wote.
Hamna. Ile ikasema oh, alafu hata ichukue mshahara ni nakula tu. Tajiri ataona kama mimi hata hamna kazi. Nimeondoka hapo. Nimekuja nimepata kazi Mikocheni hapo. Juzi.
Mikocheni.
Mikuchoko
Mikocheni.
Kiswahili naye nako na kasi yake kusema hiyo. Hata watu wanacheka kule. Wananicheka sababu tu. Na iko siku nitajua Kiswahili kuliko hata wewe hapo mnacheka hapo. Sasa mimi nimepata kazi.
Ehe.
Na hiyo kazi hapo mimi nimepata bado ni matatizo.
Ndio.
Imbu inang'ata.
Mbwa au mbu. Kwa sababu tunazungumzia vitu viwili.
Imbu hii ya usiku.
Usije Masai ukatuchanganya. Masai, sisi hapa tunazungumzia malaria. Malaria inaambukizwa na mbu jike. Wewe unaongelea mbwa au mbu?
Imbu hii ya kung'ata.
Ah, tunaongelea mbu sasa.
Na imbwa ambayo imechukuliwa na tajiri na ile yako inatofauti na hii.
Lakini mwanzoni tumeongelea mbwa. Ah, huyo ni mbwa. Sasa tuongelee mbu. Ehe.
Ndio hiyo sasa. Ya, tajiri mimi unajua hii kazi usiku unakuwa kuna pahala unatafuta kona kona. Unanyamaza kwa sababu hii kazi ina raha.
Unatafuta kwenye kona unanyamaza au unatafuta kona ulale?
Si ndio? Unajua hii kazi iko na raha yake. Unaweza ukafanya kazi hata mwaka moja. Unachukua mshahara na hata hujawahi kukamatana na jambazi. Tajiri anampa wewe hela tu.
Ah.
Haiulizi kwani mwezi huu unashikana na jambazi mara ngapi? Haiulizi.
Yeye anakulipa.
Unalipwa tu, unalipwa. Sasa ile jambazi siku itakuja hapo. Hoja ya. Kuna ni mimi na kona yangu. Nienda pale nimelala. Sasa mimi makati imetulia hivi. Imbu inang'ata. Imeng'ata, imeng'ata, imeng'ata. Si mimi nimemwambia tajiri yangu. Sema tajiri yangu pale makati nimeambia niletee nyeti ya kuweka.
Neti sio nyeti.
Nyeti
Kwa Kiswahili ukisema neno nyeti unamaanisha vitu vingine kabisa ambavyo havitakiwi kuongelewa hapa on air.
ndio. Oh.
Wewe hiyo inaitwa neti.
Si ile ya kitobotobo inafunga hivi.
Hiyo sasa ni neti, sio nyeti. Nyeti ni vitu vingine.
Na ile mimi mara ya kwanza nimeingia kwenye nyumba ya bahala ni kwa ndugu yangu mmoja, ilikuwa na rafiki yake, amekuja Sadalama nikakuta imefungwa hiyo. Nikasikiri wanaweka mtego watanikamata. Nikakataa, mimi nimelala chini. Sasa ndio imenifundisha kwamba inasuia mbu isining'ate.
Ah. Matumizi ya chandarua, matumizi ya neti yenyewe inakusababisha usije ukapata ugonjwa wa malaria.
Ndio. Si mimi nimemwambia tajiri yangu kwamba mimi nataka hiyo niletee. Akaniuliza swala moja. Kwa wewe Masai Nyota unalalaga? Akasema ndio. Tajiri imewasa gari imetoka hapo haijasema kitu. Inaenda kuniletea, italeta nyeti.
Karibu sana. Hii ni Afya Comedy, tunaendelea na mastori yetu, tunaendelea kujifunza na kuelimika. Leo tunazungumzia kuhusiana na malaria na tumeweza kuona hapa, tumediscuss kwamba malaria ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mbu aina ya Anopheles ambaye anang'ata usiku wa manane. Masai Nyota ni mlinzi, analinda kwenye kampuni fulani, lakini yeye mwenyewe anasema ni mlinzi ila usiku analala, na akilala anang'atwa sana na mbu. Kwa hiyo amemwagiza tajiri yake amletee neti. Da.
Nimeenda italeta tu, na maana haijajibu, haijasema kitu.
Sasa hapo kuna mawili Masai. It's either akuletee neti au akuletee kauli ya wewe kuondoka.
Tena.
Urudi nyumbani. Wewe unalindaje huku umelala?
Kwani yeye si iko ndani, kwani anajuaje kama mimi nje nimelala?
Sasa umemwambia mwenyewe.
Tufanye basi kama bado sijamwambia. Tufanye sijamwambia hiyo kama nimelala.
Niko na Masai Nyota. Hivi Masai, kule kwenu huwa wana utaratibu wa kulala na neti?
Ndio. Hiyo hamna, sisi kule kiasa imbu kama hiyo kichoma mafi ya ng'ombe tu. Ofya inapotea, hamna.
Mbu anakimbia.
Na kuna majani sisi ikichoma Kwanza mafi ya ng'ombe tu ukichukua ile ukichoma pale, ukachoma hapa, ukachoma na pale, ukachoma huko. Sasa huku ng'ombe haikunyi, sasa watapata wapi? Labda utachoma mawe ya kwenye lami.
Kwa hiyo unawashauri nini watu wa kule nyumbani? Kwa sababu hiyo ndio tunaita njia ya kisasa kuweza kuzuia kupata maambukizi ya malaria ni matumizi ya neti. Labda una neno gani la kuzungumza?
Ya mimi nasema tu tuende na teknolojia ambayo hii iko kama sasa hivi vile ambayo tunaona watu wanalala kwenye nyeti, na hii nyeti iende paka kule kwetu, watu waifunge hiyo, na ukipata hasira usije ukafunga hiyo kama unagombana na mtu ukafunga singo, hapana.
Ndio. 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 Kumbe ni malaria tu.
Manyeria kukinga na hiyo manyeria hiyo ambayo unasema we ni lazima ulale ndani ya hiyo, na utalala singisi msito ati safi, na hata kitoto kidogo itasaidia, si ndio?
Malaria. Sawa. Ndio.
Naisikia hata kwenye jusi, hata jusi hapa tajiri wangu anifungua samufa yake. Kuna samufa iliyo kubwa ndani pale, enifungua hiyo nikasikia hiyo kwamba kwa kukinga watoto
Ndio. Kukinga watoto na malaria unatakiwa uwawekee chandarua.
na inakuwa wanakasema sijui inawekwa dawa sijui.
Unakiweka dawa, chandarua unaweka dawa.
Oh, ukiweka hiyo basi. Na mimi hapa kama nitakuwa na kwa tajiri yangu ikiniletea ya kwangu nitafurahi sana.
Sawa sawa. Masai, kule kwenu nimesikia na tulikuwa tunapiga piga story pia ukasema kwamba kuna watu wana kawaida wanapoumwa hawapendi kwenda hospitali. Na kuna mtu anapenda kuwashumu kwamba hii ni malaria, lakini kumbe sio malaria, ni kitu kingine. Wewe unawashauri nini hawa watu?
Sisi anakula ile rupurupuru. Kuna dawa fulani ambayo sisi anatoka na punda, tunafunga sifuria hapo na unga, tunaenda na mbuzi na kondoo, tunaenda kwa pori, unachinja ile, kichinjwa ile kondoo, tunakata ile mkia yake, inachukuliwa ile mafuta, inafekechwa ile na ile dawa. Ukikula ile unasafisha, unapona, hata haiumwi tena.
Sawa.
Unafanya kama vile unatenyenga, unamwaga weli ya gari.
Aha. Sasa wataalamu wa afya wanatushauri mtu yoyote anapojisikia dalili za kuumwa asiamue yeye mwenyewe, asifikirie kusema kwamba huu ni ugonjwa fulani. Anatakiwa aende hospitali akafanyiwe uchunguzi na madaktari wa afya au matabibu, ili wale ndio watamwambia kwamba hii ni malaria au ugonjwa mwingine.
Oh, kwamba tuseme hivi tu hii ndio inakaa karibu na ngai. Inajua hiyo maneno.
Yaani nini? Sielewi.
Inakaa karibu na ngai.
Ngaini?
Ni kama ni Mungu kusema kama iseme na kwamba.
Hapana. Hawa ni wataalamu ambao wamesomea na wanajua vijitabia vya hivi vijidudu, na pia wao wamesomea kuweza kujua aina mbalimbali za magonjwa na kuwatibia watu.
Oh, kwani tuseme ni doti kali.
Hao ndio wataalamu maalum, madaktari. Kwa hiyo unapojisikia kuumwa au mtu yeyote anapojisikia anaumwa, basi aende hospitali.
Sasa kama mimi hapa nikawa nikiumwa nikachamsa dawa nikakula tu haitaki, ni vibaya.
Hapana, unatakiwa kwenda katika kituo cha afya. Nenda katika kituo cha kutolea huduma za afya ili kuweza kufanyiwa uchunguzi na ndio itafahamika.
Basi mimi kwa sababu mimi naamini Kitenge ikisema maneno yake, kwa hata juzi hapa walikuwa kusema kwamba sisi tujichunge na magonjwa mbalimbali, na nikaweza kujichunga naye mpaka sasa naona niko ofisini.
Ndio. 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 Ndio.
Nasikia tu sema, naomba kama unaweza ukasema kwamba sisi tushirikiane Kitenge na Masai Nyota, ile elimu ambayo sisi amepata huko Sadalama, tuende naye kule, tuelekeze hiyo maneno,
Ndio. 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 Twende Umasaini tuipeleke. Safi. Kwa sasa mimi na wewe tushirikiane, twende tupeleke ujumbe huu kule nyumbani Umasaini waweze kufahamu, au sio?
ndio tuonyeshe ushirikina, sababu ushirikina ya hiyo sasa.
Tuoneshe ushirikiano. Tofauti ushirikiano na ushirikina ni vitu viwili tofauti.
Kama ushirikiane tukue katika kama ni ushirikina ya pamoja, tuote tuende hivi pamoja pamoja,
Asante sana. Inaitwa Afya Comedy na tulikuwa tunazungumza, tunapiga story mimi na mtangazaji mwenzangu Masai Nyota.
tuko pamoja.
Nadhani mmemuelewa Kiswahili chake, kinaeleweka vizuri tu.
Yo, wanaelewa tu. Sema wananicheka, sijui hata wanacheka nini ile. Nitaacha kusema tena.
Asante sana.
Achana.
Tukutane episode ijayo. Sisi tupo, waambie tupo tupo sana.
Tupo tupo sana na muendelee kukaa hapo hapo, msitoke mkiwe mnatazama hii ni Afya Comedy.
Wale kule waambie.
Kumbe inajificha huku. Na mkwe mnaangalia hii. Hii ni Afya Comedy, Kitenge na Masai Nyota kwa pamoja
Hivyo hivyo.
tu hapo hapo inatosha hivi.